Sehemu ya 7, kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo bibi alikuwa anastaajabu na kuniuliza kwani wazazi wangu wako wapi. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri fupi inaitwa Mapito Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Patricia Anthony. Nambari zake ni 0676 604 830. Bibi aliniuliza vile kwamba kwani wazazi wangu wako wapi? Kumbe bibi, sijawahi kabisa kukwambia. Ngoja nikupatie basi historia yangu bibi. Baba yangu niliwahi kumuona kwenye picha tu, lakini kwa maelezo ya mama yangu alisema kwamba baba yangu alifariki nikiwa mdogo sana. Natamani hata ningewahi kumuona baba yangu, lakini pia kwa sababu hakuna mtu ambaye anayejipangia kuishi, kwa hivyo mama yangu naye alifariki nikiwa naanza kidato cha kwanza. Yaani bibi, huwezi amini kabisa. Mamangu alifariki siku ambayo ndio nimeanza kidato cha kwanza, yani siku hiyo hiyo. Basi nikamsimulia bibi kila kitu, mpaka kwa dada Zuhura, mpaka kwa Mr. Kanoti na jinsi nilipofika kwenye nyumba hiyo na kuamua kumhudumia yeye. Da. Mage mjukuu wangu, umejua kunieleza, pole sana jamani. Mungu atakushindia. Na imani mambo aliyopitia ukiwa na umri mdogo yamekufanya uwe imara, ambapo unaweza kupambana na hali yoyote ambayo itakuwepo mbele yako. Kabisa bibi. Kwangu mimi matatizo yamekuwa ni kama funzo na kama mazoezi ambayo yanaupa mwili wangu nguvu. Lakini kuna kitu kingine kitakupa furaha zaidi bibi yangu. Ni kitu gani hicho? Unakumbuka ile picha ambayo nilikupatiaga ile siku na kukuuliza hawa ni akina nani? Nakumbuka mjukuu wangu. Bibi, wale mimi na wazazi wangu kabisa. Yaani baba na mama. Ingawa baba yangu nilishia kumuona tu kwenye picha, lakini sura yake ipo kwenye ubongo wangu. Nimefurahi sana kujua kwamba bosi wangu ni shangazi yangu, lakini nasikitika kujua kwamba shangazi yangu ndio chanzo cha matatizo yangu mimi, na kuahidi kwamba kifo cha baba yangu pamoja na mateso ya mama yangu atayalipa. Mage, Mage wewe, ina maana kwamba wewe ni mtoto wa Irene pamoja na Johnson? Ndiyo bibi. Ina maana wewe ndo mtoto ambaye nilikuwa nikikubeba kwenye mazishi ya baba yako? Ni mimi bibi. Ingawa sijui kabisa kwenye mazishi ya baba ilikuwaje, lakini mimi ndo mtoto wao wa pekee na nimezaliwa peke yangu tu. Bibi alinikumbatia sana, alilia machozi ya furaha sana. Alikuwa anahisi kama alikuwa amepata tumaini jipya katika maisha yake hivi. Vita yangu inaenda kuwa kubwa sana. Kama nimekuona mtoto ambaye nilikuacha ukiwa mdogo sana, basi na mwanangu nitamuona na atanisamehe mama yake vile vile. Tulizungumza mengi sana na bibi na kisha nikaelekea jikoni kwa ajili ya kumpikia. Majira ya saa 6 usiku Chris pamoja na kaka Victor walirudi, lakini walikuwa wameongozana na msichana ambaye nilimuonaga akija na Chris pale nyumbani. Muda ule mimi nilikuwa nimekaa tu sebuleni tunacheki movie na Mariam, lakini ghafla Mariam akainuka kwa hasira, kitendo ambacho kilinishangaza sana hata mimi. Sijawahi kabisa kumuona akiwa vile. Haraka sana nikainuka na kumfuata chumbani. Nilimkuta akiwa analia sana huku akiwa amejifunika tu shuka. Mariam, Mariam vipi, mbona unanitisha? Shida nini? Hakunijibu Mariam, zaidi tu aliongeza kilio. Kiukweli niliogopa sana. Muda ule ule akaingia kaka Victor. Kuna kitu gani Mage, mbona mwenzako analia? Hata mimi sielewi. Labda ukamuuliza wewe ana tatizo gani? Dada, nini shida? Unampa wasiwasi mwenzako ama kuna taarifa mbaya umezipokea? Aliuliza vile Victor kwa upole, lakini hatukupata jibu lolote. Zaidi tu alikuwa anahitaji tutoke na kumwacha peke yake tu. Nasi hatuko na budi. Tukatoka nje na kumwacha, na moja kwa moja tukatoka mpaka ghorofa ya mwisho kabisa. Tulikaa kibarazani ambako tulikuwa na uhakika kwamba kuna mtu ambaye atakuja huko. Niambie kaka Victor, za huko? Huko nzuri tu, tunashukuru Mungu. Nashukuru kama huko ulikuwa salama. Pia hivi Margaret, kwa nini uliondoka nyumbani jamani, na tena kwa kutoroka? Najua mamangu alikuwa anakutesa ndio, lakini kwa nini umetoroka na nilikwambia kwamba mimi nikirudi nikukute? Taarifa ulizozipokea na kilichonitokea ni vitu viwili tofauti kaka Victor. Kaka, mimi sio mtu wa hivyo kabisa eti nikimbie kisa nini sasa? Unajua mama yako ananichukia sana, lakini sijawahi kujali chuki zake zozote. Nilikuwa nazifanya kama changamoto kwenye maisha yangu, lakini sio kwa kile ambacho alikuwa anataka kunifanyia. Siwezi kuuza utu wangu hata siku moja. Siwezi kuruhusu usichana wangu upotee hivi hivi ikiwa naweza kuutunza kamwe.
Inatosha Margaret, inatosha. Usilie sana. Sasa ndo nimeanza kuelewa na kwa nini uliamua kuondoka nyumbani. Kwa hivyo mama alikuwa anataka kukuuza au? Ni tena kwa kaka yake kabisa yani. Mimi nimewachukulia kama familia yangu, lakini yeye alikuwa ananichukulia kama mimi mtumwa. Lakini hayo yote mimi sikujali kabisa. Pole sana Mage. Niliumia sana mara baada ya kukukosa pale nyumbani, lakini namshukuru Mungu nimekuona na pia nahisi hapa uishi kwa amani kabisa. Hapana, hapa amani ipo. Huyu Chris wala anisumbui kabisa akili, nimeshamzoea kabisa. Anaumizi kabisa kichwa. Ma huyu ana akili. Ni rafiki yangu wa kitambo sana, lakini watu wanapishana viswahili mara kwa mara. Chris amezidi dharau sana huyu. Lakini pia wanamuonea huruma sana. Unajua Chris anaishi na mama tu, babake alifariki kifo kibaya sana. Kifo kibaya, kifo kipi? Bibi yake Chris mzababa alimchoma mama Chris moto akiwa kwenye gari. Bibi mwenyewe ndo huyo ambaye unamhudumia wewe. Ni katili sana huyo bibi, kuwa naye makini sana. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza kaka Victor. Siwezi kukwambia ukweli ikiwa bado hatujajua tunatatua vipi tatizo. Nilizungumza vile tu kimoyo moyo na kisha nikabadilisha mada. Mbona mwai sana kurudi, masomo yamemalizika? Hapana, nimerudi tu mara moja. Mama alikuwa anataka kuuza nyumba za baba zote tatu sasa, kwa sababu ziko kwa jina langu ndio maana akawa anashindwa kuuza. Kwa hivyo nimekuja kuzichukua hati na kesho kutwa naondoka. Kumbe ndio hivyo. Pole kaka, usijali, ni kawaida tu. Hivyo najua mimi nawasiliana na dada yako Zuhura, wanakuulizia sana. Subiri kwanza nipige simu uzungumze naye. Nilifurahia sana na bila kupoteza muda kaka Victor akampigia simu dada Zuhura. Nilizungumza naye, alifurahia sana hata yeye, na aliahidi kwamba atakuja kuniona, nami nikakubali na kumwambia kwamba nitaomba ruhusa kusudi bosi aruhusu yeye kuingia. Tuliagana na kaka Victor, yeye aliingia chumba cha wageni kwa sababu Chris alikuwa na mwanamke wake yule ambaye alikuwa ameingia naye. Nami nilienda chumbani kwangu na bado nilimkuta Mariamu akiwa analia tu, na pia alikuwa anapanga nguo kama mtu aliyekuwa anataka kuondoka hivi. Mariamu, niambie basi una tatizo gani? Mimi ni kama ndugu yako, najua lazima tusaidiane. Mage, tatizo langu litatulia mpaka nitakapoondoka kwenye hii nyumba. Sijaelewa unamaanisha kitu gani? Naomba nieleweshe jamani. Siwezi kukaa huko namuona Chris anaingia na msichana mwingine. Hata mimi nina moyo jamani, naumia. Sijaelewa Mariam, kwani wewe unampenda Chris? Sikuwa nampenda, lakini sasa nampenda sana Chris. Hajali hata kidogo kwamba nina kiumbe chake tumboni. Kabla hajamaliza kuzungumza nikadakia pale pale. Wewe Mariam, naona kwamba wewe ni mjamzito. Na tena mhusika wa ujauzito wako ni Chris. Ndio. Makubwa ya jamani. Yaani wewe na akili zako zote zilizotimia kabisa. Sikusemi Mariam, lakini umenichosha kusema ukweli. Hivi umjui Chris wewe? Ama ndo kudanganya na hizi pesa zake mbili tatu hizi? Mage, mbona sasa unanisema? Mimi sikuseme rafiki yangu, lakini wewe ni upuuzi. Sasa unataka uondoke kusudi waje? Unataka kumpa nafasi ya kujiachia zaidi eh? Subiri nikwambie Mariam, unatakiwa ukae hapa hapa na sio kuondoka. Anatakiwa ajijue kwamba yeye ni mtu mzima sasa na ana majukumu. Lakini pia ni kwa nini umtenganishe mtoto pamoja na baba yake? Mimi sikushauri kabisa uondoke. Sasa mimi nitafanyaje jamani? Subiri. Cha kwanza kabisa jitahidi bosi ya kujua kwamba wewe ni mjamzito, kusudi ajue kabisa kwamba muhusika ni nani, halafu mengine yatafuata mara baada ya hapo. Naogopa sana jamani. Mage, siwezi kabisa, mimi naanzaje? Acha utoto Mariamu. Unaenda kwa mama karibuni kabisa sasa. Unachokitaka ni kitu gani kwenda kuteseka tu peke yako huko wakati muhusika na kulala tu hapa? Naomba futa machozi, lala na maisha yataendelea. Nilizungumza kwa ujasiri sana, lakini roho ilikuwa inaniuma sana, hasa ukizingatia kwamba tabia za Chris alikuwa anapenda sana wanawake. Je, angeweza kukubaliana na kumlea mtoto ama kumpokea Mariamu kama mke wake? Asubuhi na mapema niliamka na kisha kumsaidia Mariamu kazi zote, kwa sababu nilikuwa nahisi kwamba bado hayuko sawa kabisa. Niliingia chumbani kwa bibi kwa sababu nilikuwa nahitaji kumshirikisha swala hili pia. Shikamoo bibi. Marhaba, ujambo Margaret mwanangu? Sijambo, nadhani umeamka salama bibi. Nimeamka salama kabisa, yani na kuoga nimeshaoga. Si unaona kabisa pia chumba changu nimeshakisafisha ni kisafi. Nakiona yani bibi, lakini pia unaonekana kwamba ni mwenye furaha sana bibi yangu. Bwana, naomba nijuze basi na mimi nifurahi. Furaha yangu imeletwa na wewe mjukuu wangu. Unajua Margaret, tangu jana uliponijuza kwamba wale ndio wazazi wako najikuta na furaha sana. Ingawa pia nina huzuni ya kumpoteza mama yako kwa sababu alikuwa ni mtu mzuri sana.
Nakumbuka wema wake ambao alinifanyia. Alikuwa ananiona mimi kama mamake mzazi kabisa, na nina furaha sana wewe kuwepo mahali hapa. Nakupenda sana bibi yangu, lakini mimi leo hii na shida kubwa sana bibi, ambayo inaniumiza sana akili. Shida? Shida gani tena? Ni kuhusu Mariamu bibi, huyu dada wa kazi. Najua hujawahi kabisa hata kumuona, maana hajawahi kabisa hata kuingia huko, lakini unajua kwamba ni mdada wa kazi. Ndio najua. Kafanyaje? Bibi, mimi sijui nimsaidiaje Mariamu. Ni mjamzito na ujauzito wake ni wa mjukuu wako kabisa Chris. Unasemaje? He Mungu wangu we. Baraka zinanishikia kwa ukuu wako, mbona napata raha hivi mimi jamani? Subiri Mage nikwambie, mimi niko kumsaidia yeye, lakini mwambie kwamba simwambie bosi wake kwamba mimba ni ya Chris, sawa? Kwa nini sasa simwambie? Kwa sababu huyu mama akijua mimba hiyo ni ya Chris, basi atafanya kila njia huyo mtoto asizaliwe, na anaweza kutengeneza chuki kubwa sana kati ya Mariamu na Chris. Hataweza kabisa kufurahia kuona Chris amepata mrithi wa mali zake. Hawezi kabisa kufurahia huyo mama. Hapo nimekuelewa sana bibi. Lakini sasa akitaka kumfukuza je? Hawezi. Hawezi kumfukuza, niamini mimi. Basi sawa. Mwacha nikawatengee chai kabla hawajaamka. Sawa. Niliondoka moja kwa moja mpaka chumbani na kumkuta Mariamu ndo kwanza alikuwa anaamka. Mama Kija, vipi, umeamkaje? Umeanza na wewe? Da. Ni leo nimepitiliza na usingizi wallahi tena. Usijali, mimi nimekufanyia kila kitu na chai tayari. Weka oge tu njoo ule, maana shangazi wa mtoto wako mimi nipo. Nipo kumhudumia wifi hapa. Unamaanisha kitu gani? Nilishtuka sana maana nilikuwa nahisi kwamba nilikuwa naropoka sana. Awe nawe. Sasa kama baba wa mtoto hana dada, siwache tujipachike sisi tuwe kama madada. Yaani wewe kweli kiazi wewe. Hebu nikaoge mie. Alizungumza vile Mariamu na kisha wote tukacheka na kisha alielekea kuoga, na mara baada ya muda mama aliondoka kazini. Chris hakwenda chuo siku ile kwa ajili ya uwepo wa rafiki yake kaka Victor. Chris, leo nina mgeni wangu nyumbani, anataka kuja lakini niliwaza aje hapa. Maana mimi nahitaji kuondoka usiku sana kusudi kesho niwahi airport. Hamna shida, wewe mwambie aje tu. Sawa. Mage, aliita vile Chris, nami bila kuchelewa nikaitika na kwenda pale ambapo nilikuwa nimeitwa. Kuna mgeni leo, naomba upike pilau kuku na zinatosha kabisa hizo nadhani. Najua ni kazi ya Mariamu lakini napomsaidia na kwa sasa sio anafanya kazi nyingi. Ukihitaji na kuongezea na mshahara kabisa. Alizungumza vile Chris na moja kwa moja nikajua Chris inawezekana alikuwa anajali kuhusu hali ya Mariamu, lakini starehe zilikuwa zimemtawala zaidi. Nilitabasamu tu. Unacheka nini sasa? Ondoka hapa, alizungumza vile Chris. Mida ya saa 8 mchana mgeni aliyewasili. Nilifurahia sana kumwona dada Zuhura. Nililia sana nilipomwona mpaka Chris alibaki akiwa ananishangaa tu. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapito Yangu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.